Mtazamaji wa Simamia TV, hii ni breaking news baada ya tukio lililotokea la kusikitisha hapa nchini Tanzania. Ni huko Zanzibar, watu 9 wamefariki dunia na 6 kuokolewa wakiwa hai na wengine zaidi ya 10 hawajulikani walipo, na hii ni baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama baharini huko mkoa wa Kusini Pemba, Zanzibar. Shirika la habari BBC likizungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Richard Tadei Mchomvu, ambaye alithibitisha kutokea ajali hiyo jana jioni wakati watu hao wakitokea Chake Chake kwenda msibani katika kisiwa cha Panza. Lakini kamanda Mchomvu alisema chanzo cha ajali hakijulikani mpaka sasa, ila boti ilikuwa na takriban ya watu wasiopungua 30. Mpaka sasa 9 wamefariki dunia na wote ni wanaume, huku wakiwa ni watu wazima na 6 wapo hai, wanapatiwa matibabu. Lakini kamanda aliendelea kwa kusema, nikinukuu, nahodha hajapatikana na hali ya hewa haikuwa mbaya, hivyo hatujajua chanzo kamili, maana inaonekana tatizo sio upepo, alieleza kamanda huyo. Lakini aidha alisema zoezi litaendelea kwa siku ya leo ya Jumatano, ambapo limeanza asubuhi kufuatilia, na siku ya jana zoezi lilisitishwa kwa sababu ya giza, ila kamanda huyo alisema ana uhakika wote watapatikana wakiwa hai au vinginevyo. Kwa upande wa idadi, kamanda alisema utaratibu wa hapo haukuwa na uhakika, ila ni takriban ya watu wasiopungua 30. Hii ni Simamia TV, tutaendelea kukupa taarifa ya tukio hili la lililotokea huko Pemba Chake Chake baada ya watu takriban 9 kufariki dunia na wengine kuwa majeruhi na wengine bado hawajapatikana. Hii ni Simamia TV, baki nasi, tutaendelea kukupa habari hizi ambazo kuhusiana na tukio hilo.